Jamani, kiukweli mi nakerwa na watu ambao wachitaka kufa, nisema wachitaka kufa, wachifwa wanatuachia masharti ya mazishi yao. Mi hata sielewi. Unasikia mwingine, mi ni chifa, usije kwenye msiba wangu. Nani kakwambia nitakuja? Au hata nchija utaniona? Eh? Una uwezo gani? Mwingine, oh, mi ni chifwa, nizikwe pembeni mwa mme wangu. Sasa kama unataka kuzikwa pembeni mwa mme wako, mume wako anakufa leo, alafu unakuja kufa ndani ya miaka 10. Yaani hapa pa katikati hiyo nafasi tuache. Naenda kakae pale, uchishamzika mumeo, ukitaka uzikwe naye tena, kakae pale umsubirie siku uchifwa wakuzike pale pale. Mi sipendi. Watu wengine wanasikia, oh, mi ni chifwa nisafirishwe. Wewe. Hivi umetuachia shilingi ngapi za kukusafirisha? Umeacha nauli? Eh? Au kuja kutupa shida. Ndio maana unakutana na lile kabila jingine maskini huwa wanateseka mwezi mzima. Ni muziki unapigwa tirere, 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 tirere. Watu mpaka wanachimbiana wanakamatana mashati. Kisa eti asafirishwe mtu aliacha masharti ya kusafirishwa. Sasa wewe uliacha hela ya nauli, eh? Watu wanakamatana, watu wanakimbiana, wanaume wanalala kwenye miti. Utafikiri ile enzi ya mkoloni walipokuwa wanachukua kodi ya chichwa. Nasikia ndio baba zetu walikuwa wanalala kwenye miti. Eh? Watu yani wanakera kabisa kuhusu mambo ya mazishi. Ile mazishi yako yanakuhusu nini? Wewe uchitaka kufa, kufa tu, vya duniani tuachie sisi. Au unajifananisha na akina Queen Elizabeth? Yule alikuwa kwenye kamati ya mazishi yake mwenyewe. Aliacha maandalizi, nitatoka hapa, nitaingia hapa, nitatoka hapa, nitapelekwa hapa. Sasa wewe unaanza kutupa shida, eh? Mwingine anajichimbia kaburi. Hao ndio wanajichekesha kabisa. Eti anatayarisha kaburi lake. Eti siku ni chifa nizikwe humo. Alafu sasa mtu kaisha tayarisha kaburi, cha kuchekesha. Baada anazurura, anapanda maboti, anapanda mameli, anapanda magari. Hasa ukiwa kwenye riboti ukadumbukia, ukaliwa na nyangumi. Kwa hiyo tumtafute yule nyangumi kuja kumzika kwenye lile kaburi lile. Au litabakiaga pale wazi. Nani wa kumtisha na likaburi lile? Sasa uchichaji chimbia kaburi ukae pale pembeni. Ukae usubirie chifo. Au hata uchiumwa, mtu kashachimba kaburi kabisa. Mimi maandalizi yangu ni chifu anazikwa hapa. Akiumwa ni wa kwanza kabisa, nipeleke ni hospitali, nipeleke aende kupona. Sasa kaburi lako tunalisubirisha muda mrefu. Wewe usijajijengea nyumba. Mbona tukijenga nyumba tukimaliza tunahamia huko? Wewe ukishajichimbia kaburi lako nasema ndio nyumba yako ya milele. Wacha uchipata hata homa hata nini, usiende hospitali ili ufe haraka haraka uingie kule. Sasa hayo maandalizi ya nini? Sasa hao tena mimi hawanikeri wale wa mirathi. Yaani mtu anakufa, mimi mali zangu shamba la Morogoro nampa Isa. Nani alikwambia Isa anataka kwenda kulima Morogoro? Morogoro ulikuwa unalima wewe. Watoto hataki kwenda kulima huko. Na hata uchichaa kufa eti mtu anamgawia mwingine nyumba. Nyumba yangu ya Chibaa nimempa Pita. Umempa Pita leo, unaishi humo kwenye hiyo nyumba miaka 10. Yaani mpaka unakufa imechakaa, hata huyo Pita haitamani. Eh? Yaani watu hawa mimi wananiuzi kabisa. Mali hizi za duniani, eti mali zangu mimi nawagawia watu. Kwanza kuwagawia watu mali ni kuwachonganisha. Uliyempa nyingi na uliyempa kidogo, unafikiri ukishaondoka watapendana? Hizi mali za duniani sio zako tena. Zingekuwa za kwako ungeondoka nazo. Waachie waliobaki huku, watagawana kwa mgao wanaotaka wao. Si ndio jameni? Mwenye nguvu acha achukue chinji, si mtemi? Tutawajuaje mchoyo? Tutamjuaje mroho kwenye familia? Na tuwajuaje wanaokuenzi walikuwa wanakupenda kiukweli? Acheni kusumbua. We chifo chichifika, we kufa ondoka. Vya duniani humu havikuhusu. Kama vingekuhusu ni vya kwako ungevitumia ukavimaliza. Kama vimekushinda kuvimaliza ina maana ni vingi. Waachie watu wagawane bwana. Silete habari za sijui ni kifo nifanyweje. Masharti sisi hatutaki hayo.